Lakini la pili, mheshimiwa, maana nimeanza kupokea message. Wameanza kutumia message watu.
Nishaanza kupokea.
Jezi yangu hii nilovaa leo nakwenda kuiprint hapa nyuma, naandika Kagoma. Hapa Kagoma. Naenda kuandika Kagoma. Unajua kwa nini namtaja sana Kagoma? Mijadala mingi ambayo inajadiliwa na kuchambuliwa kwa Yusuf Kagoma ni mijadala ya kumjengea hofu yule kijana, na sisi tumemtuma kazi ngumu kwenda kuifanya. Hauwezi kuwa defensive midfielder ukawa unapaka watu poda kiwanjani. Defensive midfielder ni mtu wa shoka, na mimi nataka nisimame na Yusuf Kagoma Ijumaa Benjamin Mkapa. Tasimama naye, ujasiri aliyokuwa nao, ushupavu aliokuwa nao, tunauhitaji mara 10 yake siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Wale Morocco ni digidigi, unajua wale. Kama hatuwezi kuwadhibiti takuwa shughuli ndefu hapa. Lazima tumpe ujasiri ule kijana, asiingie hapa na uoga. Kiingia na Kagoma na uoga hapa, tutaanza kuangalia mechi na pressure. Baka hivyo hivyo.
Mguu wa shingo, mguu wa
Naenda kuprint hapa Kagoma specific mechi hii kizua, mechi moja. Mechi moja ya Ijumaa. Nafikiri leo jioni nitapost tayari jezi yangu nishaandika Kagoma. Na nimweleza sababu. Tukimdogosha, tukimtia hofu ule mtoto, tutapata shida. Lazima tumjengee ujasiri. Hajawahi.